Na saba hiyo nimeanza kukimbia. Yenyewe ilinifuata nyuma ilikuwa ni masasi. Na wakati yote nilikuwa nakimbia kwa hii regio kuna kuja mambo. Nakimbia kwa hii regio nikuja mambo.
Ninaendaenda tu lakini sina tena hamu ya kuishi.
Tumekuja, tumefika, tuko na watoto. Mama amekuja, yeye ndio amekuja na watoto. Yeah, amebahatika kupata naye njia nyuma yangu. Kujua wapi maisha itakuwa mzuri, sababu nilikuwa nimeiua maisha imeenda kwa zero. Wakati nimefika hapa Amerika ilikuwa kwa mwaka 2014, na kweli wakati siku hiyo ambayo nimefika nimeona kama ni muujiza kwangu.
It was my privilege to meet them at the airport. It was wintertime, so it was cold, and somehow somebody had given them these big winter coats.
Na wakati tumefika hapa nyumbani, yeye pastor akaomba. Wakati nimefika hapa kweli nimeona kama kitu kilikuwa cha tofauti.
They needed all the supports they need to restart in a new place. And the congregation actually stepped up and did it.
Tuambia kama ni kanisa imetupatia hii nyumba na wametuvika, wametulisha, tukashukuru sana na ilikuwa kama ni muujiza kwetu.
There is such an ongoing spirit of gratitude, and just the fact that they can hop in with just such trust. It just is an ongoing sense of we are in this together.
The Bible says that we're to welcome the stranger, and these people have been through unheard of difficulties. It's our responsibility to do what we can to help them and to welcome them into our community.
Wakati nakumbuka ile maisha, maji wanakunya maji mbaya, wakati yote wanalala kwa wasiwasi, mimi nalala sina wasiwasi yoyote. Kwa hiyo yote naweza kupendelea kabisa kanisa iangalie uamuzi ya kusaidia wale wa ndugu kama vile wamenisaidia. Kwa hiyo nimeacha wengi ambao wanateseka pia vile vile.
It is our call to do it. It is our absolute call to welcome. It is an obligation as a human being.
But what if it were me? How would I do this? Those things that you take for granted, you no longer can take for granted.
I'm going to have a very nice future because when I was in Uganda, I didn't see any future in my life.
Kwa hiyo kama ilikuwa kilio yangu mimi na sasa niko na furaha zaidi. Niko naona watoto wangu wanaenda shule, wanarudia viko vizuri, ninajua kesho yao itakuwa mzuri.
We are extending that God's hospitality, God's welcome to our brothers and sisters who are in need.